Tuko uchi wa mnyama na bibi yangu huyu.
Na Ah.
Wakataka kutukata na mapanga
Wewe sasa.
Wapi?
mwilini, mwilini.
Ah.
Mwilini, wanataka kunitia chale. Umeelewa? Niko na huyu bibie. Sasa hivyo vizingiti vyote vya kwenye sanaa.
Hebu ngoja kwanza, nataka kupata picha. Ulipambana mkubwa kwa
Pambana na nini? Pambana na nini?
Unapambanaje?
Mimi nimeingia chini kwenye sehemu ya kuwekea viatu pale.
Wewe Gea.
Kwenye kesa ya kuwekea viatu.
Staki. Staki.
ukatoa maelekezo yale walikuwa wameweka wapi?
Ushawahi kuona soksi inaingia kwenye kiatu inaingia ule ndani? Ndio mimi siku hiyo.
Ndio.
Na huyu bibie. Tutakuja kuonana baadaye, mama vipi? Huyu hapa.
Sasa na
Lakini sasa hawezi age hauna.
Sasa kwa nini mlikuwa mjavaa na nyinyi?
Yeah, yeah.
Mbona nataka kuingia tena ndoa tena?
No, si mlikuwa mmelala usiku au?
Sasa si Ulaya si joto. Dar es Salaam sasa.
Okay.
Gea tuendelee kwa wana Yesu. Hivi kama mchungaji anaweza akaenda kuombea wallet zetu ziwe na hela, kuna haja ya kufanya kazi?
Si kila kitu imani baba Shibani.
Tulia Peter, kuna haja?
Hapana. Kama kweli ni hivyo na hela zinakuja, hakuna haja.
Sio kama kweli ni hivyo. Yaani masuala ya kimani, wewe imani, una imani?
Mimi siamini cha kitu.
Wifi unaonaje? Maana mimi nazungumza jana na kuna watu wananinanga kwenye mitandao ya kijamii huku. Mimi napata tabu kwa sababu mimi kama vipi napoteza muda wa bure tu hapa. Mimi nakwambieni kwa Mama Lokatale pale tu, sio mbali na Mikocheni hapa.
Kwa hiyo unamuuliza wifi yani.
Gea upo hapo na bunga bunga. Na wewe ndio kila siku unakuja na handbag makubwa hapo umejaza tu vipodozi kila siku kwa Gea hauna. Kwani usiende kwa Mama Lokatale mara moja?
Fungue mara moja chap.
Pochi yangu imejaa vipodozi.
Eti Jose. Hivi mimi nashindwa kuelewa. Mimi sielewi au
Mkubwa anaweza kwa sauti Gea, mimi naomba kuwasilisha
sio kuwasilisha Jose.
Kwa kweli na hizo ndo zilizokiki.
Kabisa.
Kama haya maombi ya kukanyaga mafuta na vitu kama hivyo, wewe mafuta umekanyaga.
He, tena umenikumbusha bwana.
Na kushangaa bila ya mimi, si unaona?
Mchungaji kapata dhamana. Nimeona bwana.
Amepata dhamana.
Nimepata dhamana bwana.
Kalikuwa kakata story ya mchungaji.
Asante bwana.
Kwa hiyo mchungaji kakata, kapata rufa, kapata
Mambo yetu ya dunia haya.
Amepata rufaa.
dhamana.
Kapata dhamana bwana.
Kwa hiyo tunakutana kwa kukanyaga mafuta, si ndio?
Na hizo ndo zilizokiki.
Asante.
Tunakutana kwenye kukanyaga mafuta, nimewauliza jamani.
Zilizokiki kwa hisani kubwa ya.